That is his nature Chidwe. Nikiwa na heshima kwa viongozi wote ambao tuko nao hapa leo, tukiongozwa na aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na gavana wa hapa Mombasa na viongozi wote ambao tuko na wao hapa. Mimi nataka kusema mambo mawili matatu pengine. Jambo la kwanza ni kwamba tumchunge Zakayo. Tumchunge Zakayo. Alikuja akiwa mtu wa uongo na hata wakati huu yeye ni mtu wa uongo. Juzi tu ametuambia kwamba Jomo Kenyatta International Airport hajaipatiana. Leo hii najua tukirudi kule tutakuta watu kutoka India ndio wanaichunga leo. Tukiwa hapa amekuwa kule Ikulu na akafanya kusema kwamba amelaunch bid ya baba kuwa chairman wa AUC. Na ilikuwa sherehe mzuri na tunashukuru. Lakini kinyume ya hayo, kumbe yeye alikuwa anataka kujilaunch kule Nyanza. Kwa sababu asubuhi yake alikuwa Kisumu na ameanza siasa campaign officially ya 2027. Sasa hii nimeona akikemewa na vijana wa kule Kodere. Kwa sababu kule Kodere wanasema ni kweli unamuunga baba mkono, lakini hatukujua kwamba ulikuwa uje tena tuandae hapa. You start launching yourself in Kisumu as our presidential candidate. Na hapa tuelewane. Hata sisi, mimi sina haja na hii maneno yanaongelewa na watu wengine huko wa kusubua subua. Huyo ni senator wa Bua watapambana naye. Tusipochunga Zakayo atatuweka safari ya kuongea mambo ambayo haina maana kwa Wakenya. Na yeye ataendelea kufanya campaign ya 2027. We have only two sides. Kenya imekatwa sasa mara mbili. Mara mbili. Na wewe mwenyewe uamue kwa kichwa yako uko side gani. Either wewe uko kwa operation Okoa Zakayo na Gachagua, ama uko operation Okoa Kenya. Nyinyi mko operation gani? Ya kuokoa Kenya ama Gachagua? Ya wale wa Kenya wainue. Mwenye anatuongoza katika operation Okoa Kenya